Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Kuna wakati unaweza kujiuliza ni mastaa wangapi wa kike Bongo ambao wamewahi kufumaniwa ama wamewahi kufanyiwa ufumanizi. Lakini wakati huo huo unaweza ukajiuliza ni mastaa wangapi wa Bongo ambao wamewahi kufumaniwa ama kufanyiwa ufumanizi. Iwe kwenye muziki, iwe kwenye Bongo Movie, iwe wawe watu mashuhuri wanasiasa ama watu mashuhuri kwenye ngazi ya kuhudumu uchungaji ama wachungaji. Kwa kifupi kuna orodha kubwa ya mastaa ambao kiukweli walipitia wakati mgumu na kwa maana nyingine kudhalilika kwa sababu kuna video zao mbaya ambazo zilivuja, maana kwa maana nyingine nasema video za utupu ama video ambazo wakiwa faragha. Na hiyo orodha inaongozwa na Harmonize ambaye lakini pia alikanusha na alipinga, lakini vile vile alikuwepo Menina, ni miongoni mwa mastaa ambao pia vile vile picha zao mbaya ama picha za utupu ama wakiwa faragha zilivuja. Lakini vile vile yupo Irene Uwoya ambaye pia zilitoka picha hizo ambazo kimsingi walio mastaa wengi walikanusha, yani mastaa walio wengi ambao picha zao zilitoka huwa walikanusha vikali kwamba sio wao wala hawazihusiani na wao. Lakini vile vile yupo Gigy Money, yupo Amber Rutty katika hiyo orodha. Lakini vile vile orodha hiyo alikuwemo mchungaji Gwajima ambaye ni mtumishi wa Mungu huyu, lakini pia na yeye alikanusha na alipinga. Lakini vile vile alikuwepo Mina Ali ambaye ni mtangazaji mashuhuri kutoka Clouds FM. Lakini hakuna star yoyote wa kike ama star yoyote wa kiume ama mtu mashuhuri yoyote ambaye alifumaniwa na zikatoka picha ama taarifa hadharani ya kwamba amefumaniwa na video zikamuonyesha kwamba kweli alikuwa amefumaniwa na vitu kama hivyo. So hakuna taarifa hiyo wala hakuna nanilia video ama ushahidi wowote ambao umewahi kutoka. Kwa hiyo kwa mastaa ni muhimu sana wakawa wanatunza sana privacy zao, kwa sababu kiukweli hizi taarifa huwa zina haribu reputation zao, na taarifa kama hizi huwa watu ndo wanazipenda sana na huwa wanazifuatilia sana na huwa ndo wanashare zaidi kuliko taarifa nzuri ama vitu vizuri. Kwa imekuwa ni nature ya Watanzania wengi ama pengine na Waafrika kwa ujumla, tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana wakaangalia wakazingatia sana privacy zao. Sauti iliyosikika kwenye clip ya mwanzo kabisa ama video ilipokuwa inaanza haina uhusiano wowote na Harmonize ama na mpenzi wake Harmonize ambaye wanaonekana hapo kwenye video ambao wanakula raha zao tu. Hapana, ni audio ambayo imetoka kwenye video ambayo ilikwenda viral sana, ambayo watu wawili walikuwa wakifanya challenge yake wakiwauliza wanawake kwamba ni sauti gani ambazo unatoa unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo haimuhusishi Posh wala haimuhusishi Harmonize. Na pengine utaiona kidogo hapa mbele hiyo challenge walivyokuwa wakiifanya. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Nishawahi.
Hebu nipe ile miguno ambayo ukiwa unafanya mapenzi unaliaje? Basi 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 basi.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.